Tulikuja pamoja kwa sababu ya mgawanyiko na shida iliyokuweko. Tukasema tutaleta Wakenya pamoja. Hiyo ndio sababu tumeleta Azimio la Umoja. Unaona vizuri? Sasa tulileta mbele hapo ile BBI. BBI tulileta kwa madhumuni ya kuboresha utawala kwa taifa letu. Tulisema ugatuzi tunataka kuboresha. Ndio sababu tukasema tunataka kupandisha pesa ambayo inatoka juu kuja hapa chini kutoka 15 kwa mia mpaka 35 kwa mia. Si jamaa walikataa hiyo pesa? Kama ingekuja hapa mkono magavana hapa, mmeona mabadiliko makubwa. Sawa sawa, sisi tutaanza kufanya hiyo mambo ya kuleta pesa mashinani, tuboreshe utawala hapa, mambo ya muundo msingi, barabara, maji, stima, yote itakuja kwa njia ya sawa sawa. Hata manyumba hapa tutajenga manyumba ambayo bei yao ni chini na wananchi wanaweza kununua nyumba ya kisasa. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunataka kuboresha maisha. Wale jamaa walienda huko mahakamani, mahakama ikasimamisha hiyo Reggae, lakini Reggae iko kwa halftime tu. Reggae itarudi, Reggae itarudi, wapende wasipende, Reggae itarudi. Kwa nyinyi ndio mtarudisha Reggae, manake nyinyi hapa mmesimama na baba hapa milele. 207 to 2013, 2017 mmepiga kura kwa fujo kwa baba, sio? Kura yenu ilinyesha kama mvua, sio? Lakini ikipiga Nairobi inafanyiwa ukarabati, sivyo? Sasa mjinga amerevuka, sawa sawa. Si mko tayari sasa au mmechoka? Mko tayari kuendelea na baba? Wangapi wako tayari? Niweke mkono. Halo, halo, nataka nyinyi muwe tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Niweke mkono. Sasa kuwa mwanajeshi wa baba, kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa sawa. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Ili tarehe 9 mwezi wa 8 baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri alfajiri, atapiga parapanda na kutoa amri kusema ati vijana forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire,